Tumeunda kamati, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ameunda kamati ya hamasa. Ni kamati ya hamasa kwa timu za taifa.
Ndio.
Taifa Stars ni mojawapo, lakini ni pamoja na timu nyingine, Twiga Stars, timu za kuogelea zitakazokwenda Olympic, netball nyingi nyingi ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa.
Ni mojawapo.
Aliunda tarehe 3 ya mwezi huu Januari 2024 na tarehe 10 kutakuwa na harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa.
Ndio. Okay.
Sasa kamati hii imeundwa sio kwa sababu tu ya harambee na kwa sababu tu ya safari ya Taifa Stars kwenda Ivory Coast, lakini ni kwa sababu ya kukusanya fedha kwa ajili ya timu za taifa. Kuna fedha ambayo serikali inatenga kwenye budget kwa ajili ya kuzisaidia timu za taifa, kusaidia vyama vya michezo, kupeleka timu kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, kuchangia, lakini na vyama vyenyewe pia vinatafuta fedha. Mnafahamu TFF wamekuwa na fedha wanazipata kutoka CAF, kutoka FIFA na vyama vingine pia, lakini fedha hizi zile hazitoshi. Na wote nyinyi bahati nzuri Azam nyinyi ni wanaspoti wazuri, unapoweka mzigo wa kutosha ndipo una uhakika wa kutengeneza timu yako vizuri zaidi na kushindana vizuri kwenye mashindano.
Naam. Aha. Ndio.
Kwa wizara yetu, kwa sababu tumeweka dhamira ya kutaka kuongeza mafanikio kwenye soka. Tumepata mafanikio makubwa sana na tumewezesha timu nyingi kushiriki mashindano ya kimataifa, na ndio maana fedha zinakuwa hazitoshi, lakini tunataka tupate pia mafanikio makubwa zaidi.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kampeni hii imekutana na Taifa Stars, wanaanza kwenda AFCON, nadhani leo watakuwa wanaondoka Misri kwenda Ivory Coast.
Misri. Ivory Coast.
Lakini kazi hii ni kazi endelevu, itaendelea baada ya hapa. Hatukupata matokeo jana, lakini tunashukuru mechi ya kujipima nguvu, na tumejipima na timu yenye nguvu.
Ni mechi ya kujipima nguvu na mwalimu kuangalia.
Yale magoli yalivyofungwa, kwa walioangalia mpira wanajua maana yake. Sisi tunamshukuru mwalimu, tunawashukuru wachezaji kwamba tuna uhakika sasa tunaweza tukaokota kitu kwenye AFCON.